Leo ikiwa pia ni siku ya Mapinduzi, tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na nyinyi mmeona muwe na family day katika mkoa huu wa Mbeya. Ni jambo jema, maana maisha yetu na familia zetu zote zinashiriki kazi zetu kwa kupenda au kutokupenda. Kwa hiyo ni vizuri kuungana pamoja, kushiriki michezo. Michezo ni afya na kudumisha lile ambalo limekuwa ndiyo sifa kubwa ya jeshi hili kwa maana ya nidhamu. Lakini pia jioni naamini tutakuwa pamoja, maana sitakubali niishie uwanjani tu, niache mambo mazuri kule.
Leo ni Polisi Family Day kwa mkoa wa Mbeya. Tumeona tufanye shughuli za kipolisi ikiwemo michezo na hilo zoezi ambalo umelifanya punde la kutukabidhi magari kama vitendea kazi katika mkoa wa Mbeya. Tumefanya hivyo kwa sababu tumeona leo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tukasema badala ya kupoteza siku ya kazi tukashindwa kuwahudumia wananchi, basi tufanye haya siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaenzi pia siku hii ya mapinduzi kwa kufanya hizi shughuli ambazo tunazifanya sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya. Tunafanya sasa hivi michezo kwa askari pamoja na familia za askari, lakini pia baadaye jioni tutakuwa na mkusanyiko wa wadau mbalimbali, vikundi vya ulinzi shirikishi wamealikwa, wadau kutoka wilaya zote, kamati za ulinzi na usalama, pamoja na jamii nzima ambayo tunafanya nao kazi katika mkoa huu wa Mbeya. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunataka tufanye tathmini yale ambayo tumeyafanya mwaka 2023, watatuambia wake wao ndio kioo chetu, lakini tujipime sasa mwaka 2024 tunapoanza nini tunaazimia kuyafanya kwa wananchi. Lakini kikubwa ni kutoa elimu kwa wananchi kupitia dhana hii ya polisi jamii, na wakaguzi wako kwenye kata tayari. Kikubwa tu sasa ni kujipanga, tuone tunaanza na makundi gani. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatanzua na kupambana na uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mimi niseme hawa walioko mbele yako ni askari tunaofanya kazi katika mkoa huu wa Mbeya, na huu ushwari unaosema au unaoona ni hawa askari pamoja na maafisa ambao tuko hapa.